Serikali yenu itaendelea wakati wote kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanalindwa kwa wivu mkubwa. Wale wanaowatumia watu wenye ulemavu kama mtaji wao wa kishirikina hawana nafasi kwenye serikali yetu. Tutawasaka kila mahali waliko, na kila mmoja anayepanga kufanya jambo lolote kwa mlemavu hapa nchini ajue vyombo vyetu vya dola viko macho kuwalinda watu wenye ulemavu kwa wivu mkubwa, kuhakikisha kuwa na wao wanaishi kwa furaha kama watu wengine ambao hawana huo ulemavu. Kuwakumbusha watu wenye ulemavu nchini kwa kwenye jambo la ulemavu hapa nchini, ama serikali yenu inatambua kuwa ni jambo ambalo ninyi ni binadamu muhimu kwenye jamii yetu na watu ambao mnastahili heshima yenu, na ndio maana siku kama ya leo tunaiadhimisha si kwa sababu ya kushangilia ulemavu, lakini kutambua kuwa watu wenye ulemavu ni binadamu kama binadamu wengine, wana uwezo tena kuliko watu wengine wa kawaida.
Ni wazi kwamba serikali inakwenda kuweka alama nyingine ya usikivu na utekelezaji wa yale yaliyoelekezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mikataba ya kimataifa ambayo sisi ni sehemu ya wasaini wake. Ilani hiyo inatuelekeza kupambana pia na mila potofu ili kulinda utu, usawa, haki na kudumisha utawala bora katika maisha ya Watanzania. Pili, huruma na utayari wa Mheshimiwa Rais kuwalinda Watanzania walio katika mazingira hatarishi kwa kutengeneza mazingira mazuri, lakini pia kuunda wizara hii ambayo inakwenda kufanya kazi nzuri kwa maelekezo yaliyo chini yako, lakini pia na
Changamoto ambazo wanazipata walemavu hawa, basi sisi kutokana na wizara zetu za kisekta ikiwemo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia Wizara ya Katiba na Sheria, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha changamoto zote wanazozipata watu hawa wenye ulemavu basi zinafanywa kazi kwa mapema, kuhakikisha wale wote ambao watendaji au wamekusudia maovu kuwafanyia vitendo hawa, basi hatua kali za kisheria zinachukuliwa. Na
Mahitaji yalikuwa yanapatikana kwa shida, gharama imekuwa juu. Kwa hiyo tunachokiomba sasa hivi baada ya uzinduzi wa mpango, nafikiri huduma nyingi zitapatikana kwa unafuu na bei zitakuwa zinapatikana kwa urahisi, na hata wale ambao wanahitaji kusaidia watu wenye ualbino au watu wenye ulemavu, mpango huo sasa hivi wataonana na wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, watakuwa wanapata wepesi wa kuona ni jinsi gani wako tayari kusaidia.
Kwa upande wetu sisi watu wenye ulemavu kwamba tunaona hii ni hatua muhimu sana, na uelewa kuhusiana na watu wenye ulemavu Tanzania sasa hivi kwamba umeongezeka, na huu mpango ni jumuishi kwa sababu unatoa heshima kwa nchi yetu, lakini pia vile vile unapunguza swala zima la mauaji ya ndugu zetu wenye ualbino. Nakumbuka kama unafahamu, katika kipindi cha uchaguzi mara nyingi huwa haya matukio ya mauaji yanatokea. Kwa hiyo kwa mpango huu utasaidia kwa namna moja au nyingine kutoa uelewa kwa watu kuhusiana na watu wenye ualbino, kwa sababu kuna waganga ambao sio waaminifu, huwa wanawadanganya watu kuweza kuchukua viungo vya watu wenye albino kwa minajili ya kuweza kushinda katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo naamini kwamba huu mpango kazi wa taifa utasaidia kupunguza hili tatizo ambalo lililopo katika jamii yetu.
Tunafahamu kabisa kwamba Tanzania sasa hivi kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Takwimu, 11% ya Watanzania wote ni watu wenye ulemavu. Na watu hawa wana mahitaji ya kipekee sana. Ukija kwenye eneo la afya ya uzazi, bado kuna changamoto kubwa sana ya namna ya watu wenye ulemavu kuweza kuzifikia huduma mbalimbali, lakini kuzipata katika hali ya ubora. Kuna unyanyapaa pindi wanapofikia mahali wanapohitaji huduma, lakini